Sabuni ya mche, sabuni ya vipande. Siku ya leo tuko kwenye darasa la kutengeneza sabuni ya vipande pamoja na sabuni za miche. Karibu sana, jiunge na sisi kwa ajili ya kupata mafunzo ya kuzalisha sabuni mbalimbali za vipande pamoja na sabuni za miche. Na elimu hii unaweza ukaifanyia kazi ukiwa popote pale, aidha nyumbani au sehemu yoyote ile. Sasa katika video ya siku ya leo tunaenda kuelekeza ukorogaji kwa kutumia mashine kwa ajili ya kutoa sabuni ya mche pamoja na kipande. Kwa ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Hatua ya kwanza, ninaanza kumimina mafuta, na mafuta mazuri ambayo napenda kutumia ni mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Haya mafuta yana uwezo wa kukupa matokeo mazuri zaidi ikiwa wewe unapenda kuzalisha sabuni kama hizi. Lakini mbali na hivyo, nimekuandalia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho unaweza kujipatia popote ulipo kwa ajili ya kukusaidia kukupa wewe mwongozo wa kuweza kuzalisha bidhaa zako, vipimo pamoja na procedure mbalimbali za uzalishaji. Lakini pia si hivyo tu, kama unapenda kujifunza ujasiriamali, tuna madarasa yetu ya WhatsApp, kuna utaratibu utatumiwa, zeni utajiunga na madarasa yetu ya WhatsApp na utaendelea na programu ya mafunzo kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi katika bidhaa zako ambazo unazalisha. Baada ya mafuta, hatua nyingine ambayo inafuata, tunaweka perfume, tunaweka mils kadhaa, na kuna perfume za kuzingatia. Ziko perfume zingine zinakata sabuni. Kwa hiyo unaweza ukaweka perfume imradi alafu ikaleta reaction ambayo sio nzuri, ikakata sabuni na sabuni yako ikashindwa kushikamana vizuri. Kwa karibuni sana kwa changamoto yoyote ya ujasiriamali, aidha unahitaji mafunzo au unahitaji kitabu, nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa nyingi za sabuni. Unaweza ukanitext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Baada ya kumimina mafuta, baada ya kumimina perfume, hatua nyingine ambayo inafuata, tunaanza kupima caustic solution. Kumbuka caustic solution ni matokeo ya caustic soda ambayo imekwisha kulowekwa siku moja kabla ya siku ya matumizi, na siku ya pili baada ya kupoa. Kumbuka ikilowekwa inakuwa ya moto. Baada ya kupoa tunaipima kwa kutumia kifaa kinachoitwa hydrometer. Na ukiipima kwa kutumia hydrometer, uhakikisha kwamba kile kipimo husika ambacho unapaswa kitokee basi kilenge pale pale bila kukwepesha. Na mashine ambayo tutaitumia kukoroga siku ya leo ni hii hapa. Hii mashine yetu inatumia umeme, lakini si umeme mwingi, umeme mdogo sana. Na tunaitumia kwa ajili ya kurahisisha kazi. Lakini haimaanishi kwamba ukitumia mashine ndio kwamba bidhaa inakuwa bora zaidi, na ukitumia mti kama huu basi bidhaa inatoka tofauti. Hapana. Issue ni kwamba ukitumia mashine unaokoa muda zaidi na mchanganyiko unakuwa soft zaidi. Lakini pia kuna video zangu nyingi nimetumia mti kama huu hapa au mwiko. Kwa hiyo usiogope kuzalisha, kufanya production ya sabuni zako kwa sababu tu kwamba wewe haujanunua mashine. Hapana, unaweza kutumia mti kama huu. Kwa mfano katika video ya siku ya leo mimi niliamua kwamba mwanzo sabuni yangu niikoroge kwa kutumia mti, alafu mwishoni kule kwenye kuadi rangi na nini nitaweza kutumia mashine. Yes. Sasa sabuni nyingi za mche watu wengi wanalalamika kwamba hazilipi. Itategemeana na formula ambayo unatumia wewe. Mfano, formula yangu ya siku ya leo nina add sodium carbonate. Kwa hiyo kwenye sabuni yangu ya siku ya leo ninaweka sodium carbonate lita 10 yote. Sasa vipimo vingine ni muhimu kuvipata, na unapopata vipimo ni vizuri kwa ajili unatoa, kwa sababu unatoa bidhaa ambayo ina ubora. Wakati mwingine watu wengine huangalia video na kuanza kuzalisha bidhaa zao. Ni kweli, lakini kuna uhakika mkubwa sana wa kukosea. Yes, rangi hii hapa nina add rangi katika mkorogo wa siku ya leo. Lakini pia wakati unatenga rangi uwe na uhakika kwamba mkorogo wako umeshikamana vizuri kabisa. Yaani hakuna kaustiki unaiona, hakuna mafuta unayaona. Na badiliko hili kikemikali linaitwa saponification. Kwa hiyo saponification ni muunganiko wa mafuta pamoja na caustic solution. Kwa hiyo ukikoroga kwa pamoja mafuta pamoja na caustic solution unapata badiliko linalotambulika kama saponification. Sasa hapa tunaanza kukoroga rangi. Na rangi ambayo tunatumia siku ya leo ni rangi ya pinki kama ilivyoonekana kwenye cover la video yetu. Baada ya kukoroga rangi imeshikamana vizuri, tunaanza kuadi sodium carbonate, Na ukorogaji unapaswa kuendelea, lakini pia si kuendelea tu, ukorogaji unapaswa kuwa wa kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo kwa ambao unataka mafunzo, namba za simu zinaonekana, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukajipatia nakala yako ya kitabu au ukaamua kwamba mwalimu, mimi napenda kujifunza kupitia darasa ili kwamba unielekeze, unipe ushirikiano bega kwa bega niweze kutimiza lengo langu la kuzalisha sabuni ya mche au sabuni ya kipande au sabuni ya magadi, yamkini sabuni tiba au sabuni mbalimbali za kuogea. Lakini pia katika video hii tunaona fursa nyingine kwamba kuna zile reject ambazo huwa zinabakia, labda sabuni haikujaa. Zile reject usije ukazimwaga, utapata hasara. Zile reject katika formula ya siku ya leo nimezikata, nimetoa vipande vidogo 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 na nikaziadi kwenye mkorogo huu hapa, na ninaendelea na ukorogaji kama kawaida. Kwa hiyo ninakoroga, na hapa katika video ya siku ya kesho utaona ukataji na hautaona hizi particle au vipande. Sasa baada ya kufikia hatua hii ndo ninaamua kutumia mashine. Lakini haimaanishi kwamba nisipokuwa na mashine sabuni yangu haiwezi kutokea vizuri, hapana. Ninaweza nikakoroga na mti na sabuni yangu ikatoka vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Kwa hapa ninawasha mashine. Yes, naweza nikaongeza spidi kidogo kwa ajili ya kufanya kwamba mkorogo wangu ushikamane vizuri na kuponda ponda hizi reject ziweze kuwa soft pia. Yes, ukihitaji pia mashine kama hii hapa, tunazo mashine nyingi za sampuli hii ambazo zina uwezo wa kukusaidia mjasiriamali ambao unapenda kupiga hatua. Kumbuka msikilizaji, sabuni ya kipande au sabuni ya mche inatengenezwa kwa viambata vikubwa vifuatavyo. Kiambata cha kwanza kabisa ni mafuta yenye asili ya kuganda, ambapo mara nyingi tumekuwa tukitumia mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Lakini pia tunatumia caustic soda. Caustic soda hatuitumii direct, bali tunaiyeyusha kwanza kwenye maji. Tunachukua maji lita kadhaa, kwenye kitabu nimekuandikia pale, au ukiingia kwenye madarasa yetu utaona. Tunachukua maji, tunaloweka ile caustic, tunaiacha siku moja kwenye maji tukiwa tumeiloweka. Baada ya siku moja kupita inakuwa imeshapoa, maana ukiloweka inakuwa ya moto. Baada ya kupoa, hatua nyingine ambayo inafuata, tunachukua kifaa kinachoitwa hydrometer, tuna confirm kile kipimo, tunaangalia zile nyuzi joto. Zikisoma sawa tunatumia, lakini zikisoma juu tunapunguza, ikisoma chini tunapandisha mpaka ifike kwenye kile kipimo husika ambacho unakitaka. Kwa hiyo hapa sijaweka hivyo vipimo, viko kwenye kitabu, lakini pia hata darasa letu lina hivyo vipimo vyote. Wakati huo unaandaa sodium silicate, unaweza kaandaa glycerin, unaweza kaandaa perfume, lakini pia rangi ukipenda. Rangi haina ulazima kwa sababu kazi yake kubwa rangi ni kupendezesha na kutoa mvuto mzuri katika ile bidhaa. Unaandaa moldi kwa ajili ya kumimina ule mkorogo. Kama tulivyoona mkorogo wetu tumeukoroga vizuri. Hii hapa ni soap moldi kwa ajili ya kuwekea mkorogo wetu na uweze kugandia humo mpaka siku ya kesho. Kwa hiyo tunaumimina kwenye moldi, alafu siku ya kesho tutautoa na tutaendelea na zoezi la ukataji wa sabuni hizi za vipande au sabuni za miche. Kwa hiyo tunaumimina kama ifuatavyo. Na tukimimina ni vizuri ukakaa masaa yasiyopungua 24 ili uweze kupata matokeo mazuri ya sabuni yako. Kwa hiyo nakukaribisha sana, ninakualika karibu sana kwenye ujasiriamali tuweze kujifunza pamoja. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Yamkini umependa video hii, unaweza ukasubscribe, unaweza ukaniandikia maoni chini ya video hii, unaweza ukaniambia nahitaji nakala ya kitabu, au unaweza ukaniambia nahitaji darasa kupitia WhatsApp. Namba ni 0783 50 09 71. Ulikuwa na mimi Mwalimu Almasi, asante sana.